Welcome him, wala usimsalimie. Kwanza unaambia tu usimsalimie na wala usimkaribishe kwa nyumba yako. Kuna mtu ameshtuka. Kuna watu hufai kufanya nini?
Wakaribisha.
Wapi?
Kwa nyumba.
Na mbona unawakaribisha? Kama unajua mbona unawakaribisha? Steve, kumbe kuna watu hufai kuwakaribisha. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hii si ya Wednesday. Naiangalia hapa. Uliza mwenzako, kumbe sifai kukaribisha kila mtu. Na usipomkaribisha anasema wewe si mwokovu, si ndio?
Mm.
Bora kwambia uko na roho mbaya, lakini umelinda vitu vya maana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe umelinda vitu vya maana kwa maisha yako. So kuna watu ukiwakaribisha wanaweza kukuibia baraka zako, lakini natangaza kuanzia leo, wewe sio wa kuibiwa baraka zako.
Amen.
Kuna watu kwa maisha yako usiwakaribishe, especially watu waletao kitu inaitwa division. Ngoja niangalie basi. Iko tu hapa. Mtu anisomee waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, ndio turudi hapa. Waraka wa pili wa Yohana, ukiona mbele yangu soma waraka wa pili wa Yohana. Kuna mtu ameiona waraka wa pili wa Yohana 1:10? Kuna mwenye ameona? Hata waraka umjui yako wapi? Umeona? 1:10, soma. Inasemaje? Mm-mm. Waraka wa pili wa Yohana, waraka
Waraka wa pili wa Yohana 1:10.
1:10. Mm.
Mtu akija kwenu,
Mtu akija, mtu si mnyama, mtu akija
mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo,
Naye haleti mafundisho hayo. Mafundisho gani? Ya Mungu. Mtu akija kwenu haleti mafundisho, mafundisho, eh?
msimkaribishe nyumbani mwenu.
Msimkaribishe. Usifanye nini?
Simkaribishe.
Msimkaribishe. Bado anatafuta huko kwa Efeso. Msimkaribishe, msimkaribishe. Don't. Umesikia hiyo? Ndio naonaga sometimes analetea mastori kwa wewe kwenda na huko bwana. Ukiwa umemkaribisha by mistake ya kuletea mshenee, toa yeye mara moja. Mbio sana. Wewe ukitaka kuishi maisha ya Kristo, ishi sasa maisha ya Kristo. Amekuletea mshenee, mwambie sio hapa, haijengi, out. Mkimkaribisha mmeweka ile roho imeshaingia, iko hapo. Kuna mtu ukimkaribisha kwa nyumba yako, ile roho ako nayo imeshaingia, iko ndani ya boma, imeshafika. Umeelewa vizuri? Umenisikia vizuri? Umenisikia? Hiyo roho imetawala sasa. Haleluya.
Ya kwamba kuna ndoa na wewe umeolewa, akiondoka ndoa naye imeisha. Hii neno ni ngumu, hii neno ni ngumu sana. Who is your friend? Mnaongea nini? Sasa umeleta rafiki yako ndio huyu anaongea na mume wako ako ndani, si ndio? Mume wako ako kwa room, alafu ndio mnapiga story sasa, story za kawaida, na ajui kama mume wako ako ndani, alafu ndiye ameanza sasa story zake. Wewe una mwanaume gani? Mwanaume suruali tu huyo hapo. Kwani ni mwanaume huyo? Ngoja nikupeleke kwa mwanaume mwenye hela, alafu akoko ndani, alafu ndiye anatokea, ndio imeisha. Maana ameleta stori zingine. Kuanzia leo, karibisha watu wa kukusaidia.
Amen.
Kaa na watu wa kukusaidia, si kila mtu. Niliwafundisha siku moja nikwambie, kuna mtu nachanaga naye town, habari yako mzuri pastor, ehe, mimi ni mtume, niko hapa town. Oh, uko town, Mungu akubariki sana. Tumemalizana. Story iko hivyo. Kuna watu naachana nao wapi? Haya, wengine wanaweza kuja hata wahubiri hapa, lakini tunamalizania wapi? Akae kwa hoteli, kwa nyumba yangu asikanyage. Tumemalizania huko huko huko. Kwani hapa na washirika wangapi wanajua kwangu? Unanyosha mkono, unajua kwangu wewe? Sasa unanyoshaje hivi? Amenyosha kabisa hivi. Yaani hapa nina watu wa kuhesabu wanaojua kwangu, kwa maana tu fulani hivi, watoto wangu fulani. Mwingine anaweza kuja akitafuta tafuta kwa pasta. Kwa pasta ni wapi? Mama mwingine alikuja ni mchungaji kwangu, nikamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Eh? Nani amekuleta hapa? Si kila mtu anafaa kujua kwako nyumbani. Relationship ya kazini ni ya kazini, relationship ya kanisani ya kanisani, na nyumbani ni ya nyumbani. Nyumbani mimi ni husband, kanisani mimi ni apostle. Hata mke wangu anajua, akiwa kanisani si mke wangu, akiwa kanisani ni pastor. Are you understanding? Si kila mtu akukanyaga hivi, mwingine anamrudishia kwa mlango. Sasa pale nakaa, ule mzee tunakaa naye nikafurahi, aliweka CCTV iko pale. Na ujue mimi nakaa na mzee wa mtaa. Ukija kwanza unauliza wewe ni nani? Mimi ulikuwa unataka nani? Pastor. Subiri. Nimuite kwanza nijue kama utaingia. Umeshafika kabisa kwa mlango, anakwambia kaa hapa. Si kila mtu, hata aliniambia hajaokoka lakini anaelewa imani. Si kila mtu wa